Tumewakaribisha hapa tukiwa na jambo muhimu ambalo ni mwendelezo wa kile ambacho tumekianzisha tangu mwezi uliopita. Utakumbuka Singida Fountain Gate tulitambulisha mdhamini mpya Jet and Sons, ambaye yeye aliamua kuja kuongeza nguvu kwenye timu yetu kwa kuwaongezea morali wachezaji wetu. Kwa maana ya mdhamini huyu Jet and Sons alikuja kuandaa tuzo maalum ya kila mwezi kwa mchezaji ambaye anakuwa amecheza vizuri na ameperform mwezi husika. Wanatunuku zawadi ya tuzo, mtaiona hapa inafananaje. Lakini pia wanatoa zawadi ya kitita cha shilingi milioni 1 kwa mchezaji husika. Kwa hiyo Dodoma, tulitarajia labda tungekuja Dodoma, tunatafuta namna tutakavyofanya kwa sababu tunaye tayari mchezaji bora wa mwezi Oktoba, mwezi uliopita, lakini tumekutana na surprise. Kumbe bwana hawa wadhamini wetu Jet and Sons wana matawi maeneo mbalimbali ya nchi, na hapa Dodoma kama makao makuu ya nchi tumestaajabishwa kukuta kuna ofisi pia. Kwa hiyo imekuwa ni bahati kwetu kama Singida kuona kwamba tunaenda kuikabidhi tuzo ya mchezaji bora, tunaenda kukabidhiwa tuzo ya mchezaji bora kutoka kwa mdhamini wetu Jet and Sons hapa Dodoma katika ofisi zao, na ndio maana leo hii tumewaalika katika ofisi za Jet and Sons Dodoma. Sasa mbele yangu, pembeni yangu hapa yupo mkurugenzi wa Jet and Sons, ndugu yangu Edgar Tarimo yuko pembeni yangu hapa, atatukaribisha na atazungumza kwa niaba ya ofisi ya Jet and Sons na kampuni nzima kutueleza mwezi huu imekuwaje na namna ambavyo wanatarajia kutukabidhi zawadi yetu hapa tuondoke nayo.
Kwa majina naitwa Edgar Joseph Tarimo, ni mmoja wa wakurugenzi wa kampuni ya Jet and Sons Company Limited ambao ndo wadhamini wa hii tuzo ya mchezaji bora wa Singida Fountain Gate. Sisi kama kampuni ndo tunaoagiza na tunasambaza bidhaa ya Jet PVC Profile kwa ajili ya kutengenezea madirisha PVC, milango, partition na vitu vyote vinavyohusiana na madirisha na milango. Sasa tuliingia mkataba mwezi uliopita. Tuliingia mkataba mwezi uliopita na sasa hivi tumeshatoa tuzo mbili, tushatoa mbili mpaka sasa hivi.
Tulitoa mbili, yes. Tumepokea mbili, yes.
Nafikiri sasa hivi mchakato unaendelea kutafuta mchezaji bora wa tatu kwa ajili ya Novemba ambaye naye atakabidhiwa tuzo yake nafikiri mapema pale Disemba. Sasa tuliona ni vyema pia kwa sababu tuna branch nyingi. Ya kwanza kwa ukubwa ni ya Dar es Salaam na ya pili kwa ukubwa ni hii hapa ya Dodoma. Tukaona kwa nini kama kuna mechi hapa pembeni kabisa ya ofisi yetu, kwa nini tuzo yetu tusitolee hapa kwenye branch yetu ya Dodoma? Na pia tuintroduce branch yetu kwa wakazi wa Dodoma, wakazi wa mikoani, wakazi wa Dar es Salaam, wakazi wa wapi ambao wanashughuli. Kama mnavyojua serikali imehamia hapa, watumishi wengi ni wapya pia. Na tungependa kuwakaribisha ofisini kwetu, wasitegemee tu kama bidhaa hizo utazipata Dar es Salaam, pia hapa zinapatikana. Supplier ni yule yule, bidhaa ni ile ile, ubora ni ule ule. Nafikiri sina mengi sana ya kusema. Afisa hapa alishaongea mambo mengi. Mimi nafikiri tuwakaribishe Dodoma, tuwakaribishe Jet and Sons, tuwakaribishe Jet PVC Profile Dodoma branch. Karibuni sana.
Asante sana ndugu zangu. Kwanza tunayo furaha kupata nafasi hii ya kuja kukabidhiwa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Oktoba. Yapo mambo mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na tuzo hii, lakini kwa ajili ya muda tutaenda kwa ufupi sana. Kwanza hizi tuzo ni kuhakikishie mkurugenzi, zimeleta hamasa kubwa sana ndani ya kikosi cha timu ya Singida.
Sasa.
Utakumbuka msimu huu wakati unaanza, na ndio ambapo tumeanza makubaliano hayo ya kupokea tuzo, timu yetu ilikuwa imeanza kama inalegalega hivi. Wachezaji walikuwa kama hawajitumi ile inavyotakiwa. Lakini tangu mmekuja kuitambulisha hii, ushindani ndani ya kikosi umekuwa mkubwa sana sana, na hii imeongeza thamani sana ya kikosi chetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana na niwahakikishie tu hizi tuzo zinaleta mapinduzi ya kisoka ndani ya timu yetu ya Singida. Sasa kwa mwezi huu wa Oktoba ambao umepita huu, sasa tuko Novemba, hii tuzo ni ya mwezi Oktoba. Tuzo hizi zinatolewa, utaratibu wetu ni tofauti kidogo na timu nyingine ambayo inafanya. Mmezoea kuona kuna klabu nyingine zikiwa zinatoa tuzo bora ya mchezaji, zinaandaa mchezaji sio wachezaji wawili watatu wanapigiwa kura na mashabiki, si ndio? Singida tuliona tukifanya hivyo, kuna wachezaji tu ni vipenzi vya mashabiki. Utashangaa kila mwezi yani ni mchezaji huyo huyo. Kuna mtu amwambie kitu kwa Bruno Gomez, unaelewa? Kuna mtu mwambie kitu kwa Maruf Shakei. Kwa hiyo kila mwezi atakuwa anataja Maruf Shakei, Maruf Shakei. Kwa hiyo tuliona hiyo haitakuwa njia nzuri sana kwa upande wetu. Tunataka tutoe thamani kwa wachezaji wote kwa namna ambavyo wameperform, na ndio maana tukaweka vigezo. Vigezo hivi vinasimamiwa na benchi letu la ufundi ambao wanaangalia takwimu za mchezaji husika kiufundi kwa mwezi huo amefanyaje. Sasa vigezo ambavyo tunavitumia kwenye kumchagua mchezaji bora wa mwezi ambaye anapokea tuzo hii kutoka Jet and Sons ni vigezo vinne vikuu. Kigezo cha kwanza ambacho kinatumika ni mchezaji ambaye anaisaidia sana timu kwenye position yake. Yaani kwa mwezi husika, kwa mfano mwezi Oktoba, mchezaji ambaye kama ni goalkeeper anaangaliwa ameisaidiaje sana timu kuepuka kufungwa sana, labda kufanya save za hatari na vitu kama hivyo. Kama ni striker ameisaidiaje timu kwa kupata magoli mengi mwezi husika. Kama ni winga hali kadhalika, kama ni midfielder hali kadhalika. Kwa hiyo kigezo cha kwanza ni hicho, mchezaji kwa nafasi yake ameisaidiaje timu katika mwezi husika.
Sasa.
Kigezo cha pili ambacho kinaangaliwa ni nidhamu ya mchezaji. Mchezaji ana nidhamu kiasi gani katika mwezi husika, ameshiriki mazoezi kwa namna gani? Ni mchezaji ambaye ana nidhamu ya kupokea maelekezo ya kocha mazoezini, anajituma mazoezini, sawa.
Sasa.
Kigezo cha tatu ambacho tumekiangalia, kwa sababu niliviandika hapa bahati nzuri, ni mchezaji ambaye katika mwezi husika amecheza mechi kwa 85%. Kwa mfano mwezi Oktoba tumecheza mechi 5. Tulicheza na Future kule FC, tukatolewa mkuku, hatujarudi tena kwenye michuano ya kimataifa, tumejifunza lakini tukaja tukacheza na Mtibwa Sugar tukapata alama 3 pale Manungu za jasho na damu. Tukarudi Simba tukacheza nao hapa pale nyumbani Singida. Mechi ya Simba wengi mlishuhudia, kuna watu wamepigwa rungu kutokana na mechi ile baada ya kulalamika, lakini ndo mpira, tulifungwa nyumbani goli 2-1. Mechi ya nne tukaenda tukacheza kule Namungo na Ruangwa kule tulicheza na Namungo tukapata ushindi. Mechi ya tano tulifungwa goli 2 na Young Africans kule Dar es Salaam. Kwa hiyo ukitazama tu kitakwimu, hizi mechi za Oktoba zilikuwa ni mechi ngumu sana. Si ndio? Mechi ngumu, tumeshinda 2, tumepoteza mechi 3. Kwa hiyo haukuwa mwezi mzuri sana kwetu, lakini katika mwezi huo wapo wachezaji, pamoja na kwamba timu haikupata matokeo tuliyotaka kwa asilimia zote, lakini yupo mchezaji ambaye alipambana kwa nafasi yake, hakuwa mbinafsi, alihakikisha kwamba anaisaidia timu kwa hali na mali kuweza kufanya vizuri. Na tumeshampata, tumeshapokea jina lake kutoka kwa benchi letu la ufundi likiongozwa na mkurugenzi wa benchi la ufundi, na nadhani tuliwakabidhi, nadhani mmeona tuliwakabidhi mkaweza kwenda kututengenezea tuzo hii. Kigezo cha mwisho ambacho kinatumika kumpata mchezaji ni consistency. Mchezaji ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri katika mwezi husika. Unajua mchezaji anaweza leo katika mechi ya leo akacheza vizuri sana, akawa na mechi moja au mbili katika mwezi wa Oktoba akafunga mechi hii labda striker, mechi nyingine, afu mechi inayofuata zote akawa hana performance nzuri.
Kali.
Kwa hiyo tunachoangalia pia ni kigezo cha consistency ambacho mchezaji kwa mwezi husika amekuwa na mwendelezo wa kile anachokifanya.
Sasa.
Sasa hiyo kazi imefanywa na benchi letu la ufundi kwa umakini mkubwa, na mchezaji ambaye amepatikana ndo huyu ambaye tunapokea tuzo yake leo, na bila shaka hata wachezaji wenzake wakiona yeye ndo amestahili tuzo hii na wakiangalia mechi ambazo tunacheza zile za mwezi Oktoba, bila shaka hapatakuwa na maswali mengi wala kutokuwa na viulizo, kwa sababu anaona kabisa ni mchezaji ambaye anastahili. Kwa hivyo ndio vigezo ambavyo tunavitumia na tutaendelea kuvitumia, na mashabiki tutawafahamisha, watapata nafasi pia ya kuengage, lakini kwa kiasi kikubwa kamati yetu ambayo ni ya benchi la ufundi ndio inayochagua mchezaji kulingana na performance na vigezo ambavyo nimevitaja hapa. Kwa hiyo kama uko tayari, mkurugenzi, mimi niko hapa kwa bahati mbaya sana nasikitika, lakini pia ni kwa bahati nzuri kwa sababu mchezaji ambaye amepata tuzo ya mwezi huu ni mchezaji ambaye ana viwango vya kuitumikia nchi yake. Ameitwa kwenye mashindano ya kimataifa yaliokuwa yanaendelea. Nafahamu FIFA calendar iliingilia hapo kati. Mchezaji kutoka Kenya aliitwa kwenye timu yake ya taifa ya Kenya na amecheza katika timu hiyo ya taifa ya juzi usiku. Kwa hiyo kwa bahati mbaya kutokana na mipangilio ya safari ameshindwa kuwahi leo hii hapa.
So niko hapa kwa niaba yake, nitaipokea tuzo hii na nitaifikisha kambini kwa sababu anatarajia kuingia jioni ya leo kambini hapa ili kwenye mchezo wa kesho panapo majaliwa anaweza akapangwa kwenye kikosi. Kwa tuzo itafika leo leo, Zegi Alilali leo leo mimi nitaipokea kwa niaba yake na nitaifikisha.
Haina shida.
Na nikiifikisha, uzuri ninaambatana na vijana wangu hapa wa media, watahakikisha mchezaji anaipokea tuzo, tunapata.